Kisima cha Uzima Online TV, Injili ifike, ifike, ifike.
Uhali gani mtazamaji wa Kisima cha Uzima Online TV, nikusalimu kwa jina zuri la Bwana wetu Yesu Kristo. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kuendelea kutufuatilia, kuifuatilia chaneli yetu ya Kisima cha Uzima Online TV, na hasa kipindi hiki kizuri cha YAJUE KWA UNDANI WAKE. Na siku ya leo ni mwendelezo wa kipindi hiki kizuri cha YAJUE KWA UNDANI WAKE, ambapo leo nimekuletea kisa kingine, na kisa hiki kinatokea katika kitabu kitakatifu, kitabu cha Biblia. Unaposoma Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 56 ndipo tunapokipata kisa hiki, na kisa hiki kinaitwa Ibrahimu alivyoiona siku ya Yesu Kristo akaishangilia. Ibrahimu alivyoiona siku ya Yesu Kristo akaishangilia. Inaweza ukajiuliza ya kwamba inawezekanaje Ibrahimu ambaye aliishi miaka mingi sana, miaka 2000 kabla ya Yesu Kristo, aliionaje siku ya Yesu Kristo wakati Yesu aliishi baada ya Ibrahimu? Na hata wengi walijiuliza na wakashangaa, aliionaiona vipi? Sasa leo ndo tunakwenda kuangalia kwamba Ibrahimu aliiona vipi siku ya Yesu Kristo. Unaposoma katika Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 56, Biblia inasema Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Sasa Ibrahimu alishangilia alivyoiona siku ya Yesu, naye akafurahi. Haya ni maneno ya Kristo Yesu mwenyewe alipokuwa akiwaambia Wayahudi ambao walimuita Ibrahimu baba yao. Sasa tutakwenda kuangalia vitu vikubwa vitatu ambavyo vinaonesha ni kwa namna gani Ibrahim aliiona siku ya Yesu. Jambo la kwanza, Ibrahimu alishuhudia wazi picha nzima ya Yesu Kristo, namna ambavyo anatoka pale alipo na kuelekea ule mji wa Yerusalemu ambako ndiko alipoenda kusulubiwa. Aliiona hiyo picha nzima na alishuhudia. Lakini swala la pili, namna ambavyo Yesu Kristo alijitwika msalaba wake na kuelekea ile eneo linaloitwa fuvu la kichwa ambako ndiko alisulubiwa. Lakini jambo la tatu, namna ambavyo Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake wamsubiri wakati yeye anakwenda kuomba katika bustani ya Gethsemane kabla ya kuja kuchukuliwa na wale Wayahudi na kwenda kumhukumu kifo. Jambo la kwanza ambalo linathibitisha kwamba Ibrahimu aliiona siku ya Yesu Kristo ni namna ambavyo aliona tukio zima la Yesu Kristo kuelekea katika mji wa Yerusalemu ambako ndiko alikwenda kusulubiwa. Unaposoma kwenye kitabu cha Injili ya Luka sura ya 19 mstari wa 28 na mstari wa 35, Injili ya Luka inasema, mstari wa 28, na alipokwisha kusema hayo alitangulia mbele akipanda kwenda Yerusalemu. Mstari wa 35, wakampeleka kwa Yesu, wakatandika nguo zao juu ya mwanapunda, wakampandisha Yesu. Kwa hiyo hii ni safari ambayo inaonyesha Yesu Kristo alitumia punda wakati anaelekea katika mji wa Yerusalemu, ndiko alikoenda kusulubiwa. Lakini Ibrahimu aliona vipi? Unaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 3, Mwanzo 22 mstari wa 3, Biblia inasema Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Kwa hiyo namna ambavyo anaona safari ya Ibrahimu na mwanaye Isaka kwenda kumtoa kafara pale ambapo Mungu alikuwa amemuagiza, inaonekana walitumia punda. Na namna hiyo hiyo Yesu Kristo safari yake kuingia mji wa Yerusalemu ambako ndipo alikwenda kusulubiwa au kutolewa sadaka, ilitumika au ulitumika usafiri wa punda. Kwa hiyo Ibrahimu alionyeshwa safari yake yeye kwenda kumtoa kafara mwanaye, alifunuliwa namna ambavyo Yesu Kristo atauelekea mji au eneo ambalo atasulubiwa kupitia usafiri wa punda. Jambo la pili ambalo Ibrahimu alilishuhudia kabla ya kutokea kwa siku ya Bwana wetu Yesu Kristo ni picha nzima ya Yesu Kristo kujichukulia msalaba wake yeye mwenyewe, na huo msalaba ambao ndio ulienda ukamsulubisha. Unaposoma katika Injili ya Yohana sura ya 19 mstari wa 17, Injili ya Yohana 19:17 inasema, akatoka hali akijichukulia msalaba wake.
mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha. Hivyo unapoona Yesu Kristo alijichukulia msalaba wake mwenyewe, aliubeba ili kuelekea mahali panapoitwa fuvu la kichwa, ambako ndiko alienda kusulubiwa. Sasa picha halisi ya Yesu Kristo ambayo ilikuwa ni Isaka kwa wakati wa Ibrahimu, tunaona Isaka naye alijichukulia zile kuni ambazo ndipo alipoenda kulazwa juu yake ili kutolewa kafara au sadaka. Unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 6, hii habari inaonyeshwa. Mwanzo 22:6 inasema, basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Kwa hiyo alimtwika mwanaye Isaka zile kuni ambazo ndipo alipoenda kulaziwa ili apate kutolewa kafara. Kwa hiyo alishuhudia katika namna hiyo kwamba kile kitu ambacho kiliwekwa kwa ajili ya kutumika kwa kafara ya Bwana wetu Yesu Kristo, yaani msalaba, kilionyeshwa kwa picha ya kuni ambazo alizibeba Isaka mwanaye. La tatu na la mwisho ni namna ambavyo Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake wale watatu wamsubiri wakati anakwenda kuomba kwenye bustani ya Gethsemane kabla ya Wayahudi waliomshitaki Yesu Kristo kuja kumchukua na kwenda kumsulubisha. Hii inaonekana pale katika kitabu cha Mathayo sura ya 26 na mstari wa 36 ambapo inasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende nikaombe. Sasa tunaona Yesu aliwaambia wanafunzi wake waketi wakati anakwenda kumwomba Mungu ili apate kumtia nguvu wakati analikabili lile tukio la kusulubiwa kwake, kwa sababu ilikuwa ni mzigo sana kama Yesu Kristo alipokuwa katika wanadamu. Lakini pia tunaporudi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 5, Ibrahimu akati anakwenda na mwanaye katika ule mlima ili kwenda kumtoa kafara au kumtoa sadaka, aliwaambia wale watumwa wake wawili alioambatana nao, aliwaambia wamsubiri mahali pale wakati anapandisha katika ule mlima kwenda kumtoa mwanaye kafara. Acha tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 22 na mstari wa 5. Mwanzo 22 mstari wa 5 nao unasema, Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Kwa hiyo jambo lile linafanana kabisa wakati Ibrahimu anapandisha na Isaka kwenda kutoa kafara na wakati Yesu Kristo anapandisha kwenda kumwomba Mungu amtie nguvu kabla ya kuingia kwenye kafara yake. Waliwasubirisha wale watu waliokuwa nao pamoja. Sasa Yesu aliwaambia kwamba Ibrahimu aliiona siku yake akafurahi. Sasa ni jambo gani ambalo lilimfurahisha Ibrahimu? Unaposoma katika hichi kitabu cha Mwanzo sura ya 22 unaona ya kwamba kabla ya Ibrahimu hajamchinja mwanaye Isaka, akasikia sauti ikimwambia aache kufanya vile, na akageuka upande wa pili akamwona kondoo ambaye alikuwa amenasa katika kichaka. Sasa kilichomfurahisha ni kwamba aliona kwamba lile tukio la mwanaye kutolewa kafara limekwisha, manake hatomtoa tena kafara, isipokuwa ametolewa mwana kondoo kwa niaba ya kafara ambayo ilikuwa imeandikwa au imeamriwa kwa mwanaye. Kwa hiyo alifurahishwa kwa matukio mawili. Tukio la kwanza, kuokoa uhai wa mwanaye ambaye ndiye alikuwa Isaka kupitia kondoo ambaye Mungu alimwachilia pale akanasa kwenye kile kichaka. Jambo la pili, aliona tumaini juu ya lile swala ambalo Mungu alimuahidi ya kwamba ataubariki uzao wake. Sasa endapo Isaka angekufa, ungeanza mlolongo mpya tena wa kuja na mtoto mwingine ambaye angekuja kutimiza ahadi ya Mungu ya kubariki uzao. Kwa hiyo tumaini lilifufuka ya kwamba uzao wangu utabarikiwa kwa sababu sitautoa tena kafara. Lakini kilichomfurahisha ni siku ya Bwana ambayo aliishuhudia. Yule kondoo aliyokuja pale ilimaanisha kwamba ni Yesu Kristo, ni picha ya Yesu Kristo ambaye anakuja kufa kwa niaba ya uzao wa Ibrahim. Endelea kufuatilia vipindi vyetu katika chaneli yetu ya Kisima cha Uzima Online TV. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare taarifa zetu. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Injili ifike, ifike, ifike.